La Bongo Nouvelle Griff 2022, show pekee ya muziki wa dance kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia kona zote za bara la Afrika. Hii ni show ambayo inakuletea burudani. Bwana, mambo vipi? Kabla ya salamu nikasema nikupe hiyo salamu kwa sababu hujawahi kupata sehemu nyingine yoyote utamu kama huu. Tunasema kazi imefanya kazi, na ukiheshimu kazi inakuwa kazi kuiacha hiyo kazi. Leo Golden Journalist ya Solo Sankara, mwana moke na bangenge na yeye, toto mdogo mwenye bahati zake, nimekuleta moja kwa moja kwa producer bora wa muziki wa dance, lakini pia ni mwimbaji, ili tu ushuhudie basi ulimwengu mwingine wa muziki wa dansi. TBC2 ya kijanja zaidi, tuko hapa kukuletea wewe utamu huo. Bwana, niko na mzee wa utamu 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 Kianda Nkala.
Ukiongea utamu, ukicheka utamu, ukitembea utamu, ukinuna utamu, utamu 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 utamu, ma twende twende, utamu utamu, utamu utamu.
Yani leo ndo nimemkumbuka Jovina. Baada ya XBass kunitunuku hilo jina bwana, ukasema wewe utaitwa Golden Journalist ya Solo.
Golden Journalist ya Solo Solo no, inaonekana hadi leo.
Bwana
Inafanya kazi, jina linafanya kazi.
bwana, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Unajua mimi napenda ukijitambulisha mwenyewe. Wewe una swag zako unajitambulisha jina refu. Hebu tupe bwana jina lako kidogo.
Mimi kwa jina kwanza nawasalimia watazamaji wote wa TBC2 wa Dance Bongo, Dance la Bongo.
Dansi la Bongo.
Mimi naitwa XBass Tona kwa jina langu kabisa XBass Tona. Watu wananiita Babu Bomba na hisi watu wote wanatambua kwa nini naitwa Babu Bomba. Kuna kipindi niliimbaka ya Bibi Bomba kubwa sana ya Bibi Bomba, ndio hivyo, ndio maana naitwa hadi leo Babu Bomba.
Kwenye TV fulani kilikuwa kikubwa sana kile kipindi kwa ajili ya wimbo wake wa Babu Bomba. Naam.
Naitwa Kiyandankala XBass. Twende.
Twende. XBass.
Yeah.
Bwana, mimi kwanza nimefurahi sana. Hivi jina la Babu Bomba bado unalitumia mpaka sasa hivi au sasa hivi umeacha ni Kiyandankala?
Jina la Babu Bomba yote inaendelea, tunaitumia kwa sababu ni jina ambayo sio kama nimelipatia, ni jina ambayo washabiki walinipa.
Walikupa watu.
Tena watu wengi sana wananiita Babu Bomba zaidi hata XBass.
Sasa kuna kitu ambacho mimi nimekiona kuona watu wengi wana majina, lakini jina moja linatumika upande mmoja, jina la pili linatumika sehemu B. Mfano, labda wewe ni producer, lakini pia mpiga vyombo kwenye Malaika na kuona unapiga bezi, lakini pia unaimba mwenyewe. Sasa hilo jina moja utalitumia sehemu tatu, au XBass ukiwa studio, ukiwa huku Kiyandankala, ukiwa huku Babu Bomba. Hiyo inakuwaje?
Yaani jina kwanza la Kiyandankala ni jina maarufu ambayo nilipewa Kongo na Ulaya. Kuna vipindi nilifanya huko matangazo iko kwenye Africa Info. Kiyandankala twende nilipata maarufu, ndio maana watu wananiita sana Kiyandankala. Unaona Kiyandankala ni kama vile tunaongelea Mbata Mbuta bao la mkubwa. Unaona ndio hivyo.
Kofi la mtu mzima.
Kofi la mtu mzima, yani ni hatari. Bon, XBass watu wakitaka kuniita XBass hata stage hata studio sio mbaya. Watu wakitaka kuniita Babu Bomba, wakitaka kuniita Barandura, sasa umesahau jina, umesahau alafu umesahau kingine mwalimu.
Mara ndura. Nilisahau hiyo. Mwalimu sasa.
Yani majina lote mimi natambua tu.
Mimi nataka tuanzie kwenye mwalimu. Unajua wewe ni mmoja kati ya wasanii wa muziki wa dance ambao mara zote unaimba nyimbo zenye ujumbe. Ukiachana mapenzi, mapenzi naona siku hizi ndio kidogo umeongeza ongeza ladha, lakini wewe ulishaimba nyimbo za katika nyimbo ya kumkumbuka marehemu nani huyu? Achana na wale tukaanza na Papa Wemba, lakini kuna ile ya kuwakumbuka wale watoto waliopata ajali Karatu, lakini pia ukaja kuimba nyimbo kali sana ya kumkumbuka Papa Wemba mpaka ukapata ile mwaliko kwenda kuimba kule.
Papa Wemba huko Karatu. Yeah. Yeah.
Ilikuwaje sasa ule mwaliko, ulipata mwaliko kwenda kuimba Abidjan?
Yeah. Yeah, boy, wimbo wa Papa Wemba ni wimbo ulipata maarufu sana. Kwanza nashukuru maana ni nyimbo ilikuwa ya msiba.
Naam.
Lakini watu wote ya sikutegemea, watu wote walimuimbia Papa Wemba waliimba Kifaransa na Lingala Kikongo.
Wewe mwenyewe kutegemea kama itapata Ndio.
Lakini mimi niliimba Swahili.
Kama mwalimu.
Kama mwalimu niliimba Swahili, alafu najua Swahili ni lugha ambayo inaongelea East Africa yote, inaongelea sehemu kubwa sana kuzidi Lingala na Kikongo.
Sasa hivi ni Afrika, yani karibu Afrika nzima Kiswahili.
Afrika yote hadi Ulaya, Amerika huko unaona.
Yes.
Sasa nyimbo ilipenya, watu walisikika sana, kuna watu wengine walikuwa wanalia. Sasa no ilifanya kwamba niitwe huku Abidjan kufanya show siku ya kumbukumbu ya kifo chake Papa Wemba.
Ya, mimi kitu ambacho nimefurahi ni kwamba hata unatutazama kupitia TBC2 muda huu ujue kwamba umuhimu na nguvu ya lugha ya Kiswahili, lugha ambayo ilitumiwa kwenye nyimbo ambayo ya kumkumbuka Papa Wemba, ni nyimbo ambayo imefanya vizuri Afrika nzima na dunia nzima, imeimbwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo lazima Kiswahili chetu tukienzi.
Kitu chochote kikitokea, Mungu ndiye mupangaji. Kilichotokea leo ni kazi yake Mungu, inabidi tumshukuru. Huruma tunamuombea kwa Mungu Baba, ampe maisha marefu, amulaze mahali pema peponi.
Sasa kwa
Roho yako isi.
nini sio hiti? Bwana, mimi unajua kitu ambacho nimejifunza kwako, unapenda kwenda sana na matukio. Wale watoto, kwa nini ilikuwaje mpaka kuwaimbia wale watoto kwanza wa Karatu waliopata ajali?
Unajua wanasema lia na wale wanaolia, cheka na wanaocheka.
Naam.
Unaona, sasa ile ilikuwa ni pigo kubwa.
Ndio.
Tulipoteza wa dokta wa kesho, wa mwalimu wa kesho, yani tulipoteza wabunge wa kesho, tulipoteza watu wengi sana kwa wakati walikuwa wanasoma. Ilikuwa ni pigo kubwa sana katika Tanzania. Sasa mimi siwezi kuacha hiyo tokeo ipite kwa sababu kuna inspiration. Unajua ukiwa msanii lazima uwe na inspiration. Ukiwa unaimba nyimbo ya msiba, imba kabisa kama ni la kwako limekukuta.
Yaani unajua tunavyozungumzia sanaa ina pande mbili, kuelimisha na kuburudisha, lakini pia kazi kubwa ya msanii tunavyozungumza ni kusaid na jamii ambayo inakuzunguka, na tunaona umefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kwamba kuwa miongoni mwa wanajamii.
Usiimbe tu ili watu waone tu wanaimba. Yeah. Usisahau pia alipokufa marehemu Ruge.
Pia naona nilifanya production hapa na ngoma ilikuwa kubwa.
Kuna yes, sana. Yeah.
Sasa nachozungumza kwamba hata wasanii wengine ambao wanafanya muziki, tukiachana muziki wa dance tu peke yake, ni kwamba lazima usaid na jamii.
Sana.
Unajua jamii ndio walaji, ndio wateja wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo siku ikitokea kuna kitu kimetokea kuhusiana na jamii hiyo husika, lazima na wewe uonyeshe kutoa feedback.
Yeah.
Na wewe umefanya mara nyingi mno, na kwako wewe, kwa sababu hizi nyimbo mara nyingi waga unafanya tu, sio kwamba unategemea kulipwa, unategemea kufanyia show. Nini kinachokusukuma kutoka ndani kufanya hivi vitu ambavyo mara nyingi unakuwa unafanya kama sadaka?
Lia na wanaolia, cheka na wanaocheka. Sisi binadamu kilichokukuta wewe leo kinaweza kunikuta kesho. Unaona? Alafu kwenye maisha lazima uwe na sign.
Naam.
Ukisign kitu kinabaki milele, hata wewe siku utakuwa upo watakukumbuka kwa hilo. Unaona? Ndio maana tukipata pigo kubwa kama hilo, mimi kama msanii, kama na uwezo wa kujitolea kufanya hiyo kitu, bora ufanye. Unaona?
Ndio.
Bora ufanye kwa sababu maana ukishafanya kitu kama hivyo, kuna watu unawashika roho na kuna watu pia unawatuma akufanya kitu akufate pia kufanya vitu kama hivyo. Unaona? Ni kitu ambayo watu wasanii wengi sana pia lazima wafate. Maana msanii ni kwa ajili ya watu wote. Msanii ni kwa ajili ya matokeo yote.
XBASS.
Hata mtu akianguka hapa, msanii anaweza katunga wimbo.
Unaweza ukafanya kitu. Ndio maana halisi ya usanii. Unavyosema unakuwa mwimbaji kweli, mwanamuziki, basi lazima uendane na matukio ya jamii.
Kweli.
Tukiachana na swala la kuimba, huyu bwana ni producer mkali sana na anafanya tuseme kazi na wasanii mbalimbali. Ni moja kati ya watu ambao wamefanya kazi nyingi zaidi na Mjengoni. Hivi ilikuwaje kwanza, bosi wa Mjengoni anaitwa Juma Johnny Mdenye.
Johnny Mudene Igwe, namuita Msamaria mwema.
Kwanza kabla tujaenda Mjengoni, ilikuwaje ukamtungia nyimbo yule bwana?
Yani mtu ambayo analeta msaada mwingi sana katika sanaa la muziki.
Kweli eh?
Ni mtu ambaye analeta msaada. Unajua mchango wake ni mkubwa sana. Kwanza kuwajali vijana ambayo wako Arusha, wametoka mjini, wako Arusha.
Ndio. Lakini unaishi kama wako mjini.
Kuwajali, wanaishi fresh. Unaona? Yaani kuwekeza kwenye muziki ni kama wanatusaidia sisi.
Ndio.
Maana kama yeye akiwekeza na sisi kama producer, kama wanamuziki, na sisi pia tunapata fursa, unaona?
Mnapata.
Ndio hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye na mimi pia akashanisaidia pia sana mambo mengi sana. Nimeona kwa sababu anachangia kwa ajili ya wasanii na mimi pia ananichangia. Mbona na mimi pia
Umwimbe
nimuimbie, yani wanasemaje? Yani ni mu rendre sincere, donc kama vile nimurudishie fadhila.
fadhila.
Unaona, maana nikamuimba Msamaria mwema.
Sasa turudi sasa mjengoni, unaona huaga una produce lakini pia ukiona kuna ombwe unatia vocal pia. Kuna vocal yako tamu sana bwana, iko kwenye
Mapenzi yanauma.
Mapenzi Yanauma remix, eh?
Kuna ya kwanza original na remix.
Ya kwanza na remix. Ah, sawa, mimi nataka utupigie Mapenzi Yanauma pale sehemu yako kwa sababu ndo wewe kwa mujibu wako na shows nyingi inaonyesha ile ni vocal au verse pendwa zaidi.
Sana sana, yani hadi watoto hadi wakubwa.
Niliona mapokeo yake siku ile Arusha nini, umepanda pale umefanya, lakini pia usiku wa Afya Dance na iliyokuwa live TBC2 ukafanya pale vocal nzuri sana.
Hatari. Ya.
Hebu tupe kidogo.
Minali, minali, minaliaga. Minali, minali, minaliaga.
Ah.
Nisameye Johnny Mudenye, shida yangu siyo chakula, shida yangu siyo mavazi, shida yangu unipe nafasi moyoni mwako Gresa.
Wewe. Ah.
Kumbuka tulipotoka bebe, kumbuka tulipotoka Brenda, mama bebe, mama bebe, mama bebe, golden bebe.
Aya, Messi, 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 Messi. Ah, Babu Bomba, unajua ilikuwaje kwanza wewe walikuja kwa lengo la kufanya kazi na wewe uimbe au ilitokea tu studio? Unajua unaweza ukafanya ukasema ngoja nitie kitu kidogo.
Kwanza watu wote wanakuja kurekodi kwangu wana bahati moja, maana mimi mwenyewe ni msanii.
Kwa hiyo unawanyoosha vizuri.
Yaani kuna sehemu zingine pia naweza kwenda, unaweza na wimbo wako, yaani producer pia anakuangalia tu, wewe fanya mambo yako unaondoka.
Unaondoka.
Lakini hapa kwangu ukija, yani unaniosha, unaendeshwa, yani unaelimisha pia na unasaidiwa.
Ndio.
Unaona, yani ni faida ya watu ambao wanakuja kurekodi kwangu.
Mpaka sasa hivi umeshafanya kazi na kazi ngapi na Mjengoni?
Kazi nyingi, albamu ile ya Fimbo la Musa ilikuwa nyimbo kama tatu na zote zilikuwa hit.
Ndio.
Na sasa hivi kuna albamu wanafanya pia mpya ambayo kuna nyimbo kama tatu tayari washarekodi.
Okay. Umo mwenyewe.
Kuna Jijue Mwenyewe ya digital, kuna Lengos VIP ya Mirinda Nyeusi, na kuna Kazi ya Binadamu ingine pia ya digital, na kuna wengine zingine pia, yani kuna zingine tayari washarekodi, kuna zingine tayari washaanza kufanya video, na kuna zingine pia tunasubiri hadi waendelee album, maana watakuja tena soon.
Ndio. Kwa sababu kuna kipindi umefanya kazi na Mjengoni mpaka watu wakasema hivi au jamaa anataka kwenda Mjengoni.
Bo, mimi Mjengoni Classic Band ni band yangu. Ya mimi naichukulia kama band yangu.
Ndio bendi yako.
Yaani hata kama sipo ndani siimbi nao, lakini ni band yangu kwa kila kitu.
Lakini ni bendi yako.
Yaani mimi kama pale ni kama promoter.
Ndio. Hivi inavyotokea uwe unafanya.
Maana hata matangazo yao mimi ndo nafuatilia kila kitu.
Okay. Sasa ikitokea mfano labda Mjengoni wanakuhitaji kwenye show kama unavyokuhitaji muda mwingine, na huku Bella naye anakuhitaji kwenye show, inakuwaje? Unafanyaje? Na makubaliano huwa inakuwaje? Ni kwa amani kabisa au inakuwa kuna mvutano?
Kwanza mimi na Bella tunapofanya kazi hatuna mipaka.
Ndio.
Hatuna mipaka.
Yeye afanye na wewe unafanya.
Yaani tunafanya kazi kama kwanza kama wandugu, tunapendana maana ni miaka nyingi sana, kuna wengi waliondoka lakini mimi niko naye, tunaelewana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kitu napenda kwake kwa Bella maana alikubaliana, tulikubaliana na mimi pia ananiacha uhuru ya kufanya mambo yangu, kazi zangu.
Kazi zako, sawa sawa.
Unaona? Ndio maana naona naweza kutoa ngoma yangu, hakuna shida.
Sawa sawa.
Naweza kwenda kufanya kazi sehemu yoyote, hakuna shida.
Hakuna shida. Okay.
Kama yani kitu uzima kabisa, tuna kama mipaka fulani au kuna boda fulani hapana wewe hakuna.
Mnafanya kazi kiutu uzima, kimakubaliano.
Mimi na Bella tufanye kazi hivyo.
Sawa kabisa.
Mimi nikiwa na kazi zangu kama vile sinafanya kazi zangu studio, yani niko free. Na lakini show za bendi kama kawaida za Malaika lazima, kwa sababu mimi ni artistic director pale.
Mimi nafika tu hapa nimepokelewa na salamu kwamba una kitu kipya, albamu mpya kabisa ambayo unategemea kuitoa hivi soon.
Unaona?
Sasa mimi nataka hiyo exclusive leo TBC2. Unajua kwa muda mrefu sana tumekosa album kwenye muziki wetu wa dance. Wengi wanaishia kutoa single, EP na mambo kama hayo. Album ambayo imeshiba imekamilika tumekosa kwa muda mrefu mno. Ni bendi tu kubwa kubwa ambazo unazifahamu ndio huwa zinatoaga albums, lakini leo solo artist ameenda kutoa album. Lakini pia bwana umemsaidia na Kele Haso, mambo yake si mabaya.
Yeah, yani wasanii wako wengi sana. Kuna Kelly Hasson, kwanza nyimbo zake zote na record chache zinapata tunzo.
Na umefanya kwenye album yako yupo?
Na kuna albamu yangu na wimbo mmoja ambayo nimeimba naye. Kuna wimbo pia ambayo nimeimba na Jimmy Manzaka.
Ndio.
Kuna nyimbo ambayo nimeimba na Bella, nimeimba na Digital, nimeimba na Nyosh, nimeimba na Pacho.
Mm. Eh. Ah, ah.
Yaani wote wasanii wote.
Basi
Kwa sababu wale wote ni wasanii wa Chacho Flavor.
naomba utambulishe albamu yako. Tambulisha albamu yako.
Albamu yangu inaitwa Mbata Mbuta.
Mm. Mm.
Mbata Mbuta ambayo kuna mixing ya lugha ndani.
Mm, ndio.
Kuna nyimbo kama 6 za Kikongo, kuna nyimbo kama 3 za Kifaransa, kuna nyimbo kama 2 za Kiingereza na nyimbo kama 5 za Kiswahili.
Mm. Ndio. Ndio. Hapana bwana. Mpaka Kiingereza humo ndani?
Yani ziko nyingi. Yani niko mix za nyimbo.
Mhm.
Yani tuko na nyimbo, tuko kwanza na Mbata Mbuta yenyewe generic.
Mm.
Na umekuta inacheza Mbata Mbuta.
Exclusive kabisa Mbata Mbuta kwa wale wasiofahamu ni kofi au kibao cha mtu mzima.
Kibao cha mtu mzima.
Maana ukipigwa hicho lazima ukae.
Yani lazima ukae Mbata Mbuta.
Na generic yako bwana ime hit kwanza jina tu Mbata Mbuta Mbata Mbuta Mbata Mbuta.
Mbata Mbuta.
Ehe. Na ndio imechukua jina la album, si ndivyo?
Yeah, ni jina la album hiyo ndio.
Sawa. Sasa mimi nataka kujua kwa nini album uliita Mbata Mbuta, yani kibao cha mtu mzima.
Kwa sababu mimi ni mtu mzima kwenye muziki.
Mhm.
Sio mtu mzima kwa labda kwa umri sana, lakini ni mtu mzima kwenye muziki.
Mm. Umri, ndio. Kwenye muziki.
Mimi ni mwalimu.
Naam.
Sasa kama nataka kutoa album, lazima iwe kibao cha mtu mkubwa, lazima iwe tofauti.
Mm.
Sasa wewe utakuwaje wewe mwenyewe ni dokta, unawatibu watu, kwa sababu wewe kama unaumwa ushindwe kujitibu?
Mm. Mm. Sasa unajua kuna kitu ambacho sisi watu wa dance pia waga hatukitilii maanani, uzinduzi wa album. Wewe album yako umepanga kuizindua kwa namna gani ili watu hata huko mtaani tupate attention ya watu kwamba Mbata Mbuta imetoka, Mbata Mbuta imetoka. Umepanga kuizindua kwa show na itakuwa kwenye platform gani? Yani itapatikana sehemu gani, sehemu gani? Mtu akiitaka anaipataje?
Yani album hiyo ni kama ni kibao cha mkubwa Mbata Mbuta, yani kila kitu kinafanyika ukubwa.
Mm. Mm. Mm.
Yani promotion yake inakuwa kimataifa.
Ndio.
Uzinduzi wa album utakuwa hapa Dar es Salaam, utakuwa Paris, utakuwa Kinshasa.
Ndio. Mhm. Ah ah.
Unaona?
Ehe.
Maana sehemu zile zote wanatambua hizo lugha.
Mbata Mbuta.
Alafu kuna watu ambao nimewaimbia kwenye hizo nyimbo, wengine wako Ulaya, wengine wako Amerika, wengine wako Kongo, wengine wako hapo.
Mm. Mm. Kama ni hivyo ilivyopangwa ikafanyika, basi Mbata Mbuta itakuwa ndo album pekee Tanzania kuzinduliwa kwenye majiji mengi zaidi duniani, kwa sababu mabara yote jamaa ataenda kuzindua album, lakini pia ni album ambayo imebeba lugha karibu zote ambazo zinatumika kwenye burudani. Na tunavyozungumzia Kifaransa ni lugha ambayo inaimbika vizuri sana. Wengi yani ina slang za kuimbwa. Unajua kama wana hip hop wanasema wanapenda
De toutes les créatures que je vis sur terre, je n'ai jamais vu celle qui te ressemble.
wewe.
Tu es trop belle, tu es si mignonne, tu es si douce. Si c'était à l'Antiquité, à l'époque de l'Égypte antique, tu seras appelée déesse. Je n'aurai jamais pour t'adorer.
Ah.
Paola Schengen, laisse-moi t'adorer, Santos, Santos, comme le font les anges.
Ah, nimesikia neno Schengen tu ndo katika maneno yote nimesikia Schengen.
Hii ni Kifaransa, yani hii,
Nikakumbuka jambo letu la Schengen ilikuwa Mm.
yani Paola Schengen kilo ya Londres ni mwanamke ambaye Mungu alipata siku 100 kumtengeneza.
Mm. Eh. Ndiyo.
Yani Mungu yani mrembo sana, hana kasoro.
Mrembo sana huyo. Tunaweza tukamfanisha labda na yule wa nani anaitwa Cleopatra.
Yani yeye anaweza kuwa zaidi ya Cleopatra, maana yeye ni Paola Schengen.
Mm. Mm. Mm.
Wewe sikia ni mtu ambayo Mungu kamtengeneza siku 100 kwa siku 100.
Kwa siku 100. Sasa hivyo vitabu gani hivyo vinasema sasa Babu Bomba? Unajua hapo twende moja kwa moja kwenye evidence. Vitabu gani vinasema akatengenezwa kwa siku 100 au imani gani?
Sasa mtu kama anakosa kasoro, kwa hiyo Mungu alipata muda kabisa.
Mhm. Kwa hiyo huyo mtu hana kasoro yoyote.
Yani Paola Schengen ana kasoro, donc yeye aza pena sans faute, aza sans défaut, sans erreur.
Mm. Mm. Mhm.
Donc moi so Nzambe akela pendant 100 ans.
Wewe ni mwasi kitoko.
Yani kitoko zaidi. Paola Schengen kilo ya Londres ni wimbo wako inaitwa DS, ile kuimba kwa Kifaransa.
Sawa. Mimi nafurahi kwamba wewe sio mvivu, unahangaikia huku na huku, kule na kule.
Yeah.
Hivi Babu Bomba, kwenye familia yako ni mtu wa namna gani?
Mimi ni baba, ni mdogo, ni mkubwa, ni mtoto kwenye familia.
Mm. Kila sehemu upo.
Nipo.
Wanasema kila sehemu kuna vitu ambavyo vinafanya maisha yanaenda. Sasa hivi tuko mwezi wa ngapi? Tunaingia mwezi wa 8, sio?
Yeah.
Sio muda tutaingia mwezi wa 8. Tunakaribia karibia. Kuna sensa.
Wewe kama baba nyumbani kuna namna ambavyo unapanga bajeti zako kwamba ukikaa na mama watoto kwamba bwana tuko sita leo, kwa hiyo kilo 2 za mchele na vitu vingine kama hizo. Kwa hiyo Tanzania tunakuja kufanya sensa. Unajua umuhimu wa sensa?
Yeah, sensa
Umuhimu wake, yani faida, kuhesabu watu.
yeah. Yani ni muhimu sana, maana lazima kwanza kuwalisha watu, kuwaendesha watu, lazima wajue wako wangapi, kufanya hesabu au kufanya budget, kupanga budget.
Ndio. Ndio.
Hata nchi wakati napanga budget kutokana na watu ambayo walimo katika nchi.
Ndio.
Unaona, hata wewe nyumbani kama unataka kupanga budget, unataka kupanga budget yako, lazima ujue ndani tuko wangapi, na niko na wageni wangapi na niko na wenyewe wangapi. Unaona, ndio unapanga budget yako. Unaona, ya sensa sio mbaya, sio mbaya sana, kwa sababu unahesabu na unatambua watu wangapi unao ili yani uweze kuwaendesha vizuri.
Lakini pia tunazungumza swala, tukiachana mambo ya sensa, wewe ni msanii na una watu wengi wanaokuangalia, Watanzania wengi, una mashabiki wengi. Tunataka utoe neno lako kwa ajili ya sensa sasa.
Yeah, yani ifanyike vizuri, watu wasijifiche, watambulike, sababu ukishatambulika na mambo yako yote itakuwa wazi. Unaona, watu wasijifiche, watu watambulike, na serikali pia ifanye kazi vizuri, ijue watu wako wangapi, na hata kwenye kufanya hata kwenye uchaguzi wasipate tabu.
Safi. Basi mimi nataka kidogo, kwa sababu wewe ni msanii, hatuzungumzi na labda fundi wa nyumba na nini. Tengeneza kavoko kidogo ka sensa hapa, kidogo kavoko kakuambia watu waje kwenye sensa. Maana Babu Bomba uliniambia wewe ni press play, yani
Sensa ni muhimu, sensa ni muhimu sana, sensa ni muhimu, sensa ni muhimu sana, musipotezeye, musijifiche, musitambulishe, mujitambulishe. Mukiona watu wanapita, musijifiche. Mukiona watu wanahesabika, musijifiche. Mujitokeze, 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 Mbru.
we Voila.
Sensa ni muhimu, sensa ni muhimu, sensa ni muhimu, sensa ni muhimu.
Wewe. Voila.
Kidogo tu hiyo.
Asante sana. Unajua mimi hii ndo maana halisi ya msanii. Hata wewe unaitazama TV yako muda huu, wanakuambia msanii hata ukimwamsha usiku wa manane, usiku wa manane anaamka na anafanya kitu.
Wanani
Kwa hiyo tumezungumza na Babu Bomba mambo mengi sana, lakini amekazia swala la sensa. Wewe ni nani? Usimsikilize Babu Bomba anavyokuambia umuhimu wa sensa. Sasa moja kwa moja Mbata Mbuta ndio tunaijadili mezani. Tulichomekea kitu cha sensa kwa sababu ni muhimu sana, kwa sababu usipojua idadi ya watu Babu Bomba ni ngumu.
muhimu sana sana. Yaani Mbata Mbuta iko na nyimbo 14.
Ndio.
Wimbo wa kwanza bona yana kwanza kuhesabu nyimbo, alafu tutarudi nyimbo moja baada moja.
Yeah.
Nyimbo ya kwanza ni Mbata Mbuta ambayo ni generic ya kuchezesha, ambayo amerap dogo Zax Mzungu, tulirap wote humu ndani.
Ndio. Ndio.
Alipika tumba Jimbonda na vyombo limepiga mwenyewe. Donc yani Mbata Mbuta ni hiyo. Ya pili inaitwa Coffre Fort.
Coffre fort.
Coffre Fort ni Kifaransa. Ile kwa Kiswahili ni kama vile ile wamama wanawekea hela, unaweka
Kifaransa. Kibubu. Kibubu kinatunza pesa.
unaweka hela pale, yani itakuwa nini?
Kidogo kidogo kidogo, kibubu.
Coffre fort. Sasa hii ni coffre fort mapenzi.
Coffre fort. Ah, okay.
Nasema kwamba kwenye moyo wako wewe ni kama coffre fort yangu.
Ah, ndio, moyo wako ni kibubu changu.
Kibubu changu pale ninaweka na, yani naweka akiba ya mapenzi yangu. Yani iweke vizuri na ilinde vizuri.
Ndio uliokuwa umetuimbia muda huu?
Hapana, ile ni DS inaitwa.
Yes, ah, okay.
Tutafika hapo.
Okay.
Coffre fort. Ile nimefafanua kwa Kiswahili maana ni Kifaransa.
Ya tatu, ya pili. Tunaenda ya tatu.
Ya tatu ni Mon Trésor. Mon Trésor retrouvé.
Mon Trésor.
Mon Trésor retrouvé ni Kifaransa ambayo inamaanisha donc yani kama dini mali yangu ndio nime kama vile I refund. Ndio kama vile nime
Okay. Maana umelipa.
kama vile kitu ambacho nilipoteza lakini
Kimerudisha, umekirudisha of course, umerefund, umerudisha.
yani kuna mwanamke anapiga historia kwamba alikuwa na mume wake.
Alikuwa na mume wake, alikaa tangu utoto, wamesoma pamoja, yani walikuwa wamependana sana.
Mm. Mm.
Kuna wakati mume wake kaenda kusoma Ulaya huko, yeye kabaki lake, alafu baada ya miaka kama 20 hivi mume wake kaenda kaolewa huku, kaoa huku, na yeye pia amebaki kaolewa, yani alafu baadaye huyu pia kaachana na mpenzi wake, mwingine pia kaachana na mpenzi wake, alafu baadaye kupitia FB wakakutana tena.
Akaondoka. Mm, okay. Mm. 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 Wakarifund. Mm. Mm. Eh.
Sasa hivi tunavyosema, sasa hivi wako pamoja.
Ah, okay.
Ndio maana yule mwanamke anasema mali nimekutana na mali yangu ambayo nilipoteza, nimerudisha mali yangu.
Okay. Umerudisha. Ah, okay. Haya, tunaenda nyimbo ya tunaenda ya tano sasa.
Ile ya nne inaitwa Les Incomparables.
Mhm.
Les Incomparables ni wanawake wazuri ambao hawafananishwi.
Ah, okay.
Unaona?
Na kitu chochote.
Yani wale ni wazuri sana, tabia zao nzuri. Kwa kule yule nyimbo nasema hao hawafananishi, yani wapo Les Incomparables.
Haya.
Nyimbo ya tano ni Utamu Tamu.
Utamu utamu.
Ile ni Kiswahili kabisa.
Inaeleweka. Hiyo naifahamu hata mimi.
Ukiongea utamu, yani kila kitu kwake ni utamu tamu.
Ah ah. Utamu.
Hata kinuna ni utamu tu.
Utamu.
Unaona?
Akikukaripia utamu.
Yani utamu tu.
Ndio. Mhm.
Ile ni nyimbo ya tano. Wimbo wa sita inaitwa IGF.
IGF.
IGF ni yani ni commission ambayo inafanya uchunguzi ya vitu ambavyo vinapotea serikalini.
Mm. Ah, okay.
Unaona kama vile ndio kama inspection. Inspection fulani inafanya, inachunguza vitu ambavyo vinapotea serikalini.
Mm.
Ndio ile kama ndio inafuatilia.
Kama TAKUKURU tuseme hapa. Mm.
Inafuatilia kama wewe umekupa kazi ya kujenga barabara, alafu barabara wewe umeshachukua hela lakini unajenga barabara pole pole sehemu, alafu kazi inachelewa na chini ya kiwango.
Mm. Umejenga chini ya kiwango. Mm, mm. Mm. Ndio.
Yani ile commission lazima ikufuatilie, ikuulize vipi umepewa shingapi na mbona umefanya kazi hivi.
Ndio.
Sasa hiyo ni IGF kwenye mapenzi.
Mbona hiyo ni komiti ya mapenzi sasa.
Kwenye mapenzi sasa.
Ah, okay, sawa sawa. Mhm.
Nyimbo wa saba inaitwa Kwaheri, Kwaheri Baba.
Kwa heri.
Ni ile kwa ajili ya Mzee Magufuli, ni rais wetu ambayo sasa hivi ni marehemu.
Mm. Mm.
Watu waliimba wakati alikufa, alafu basi tena.
Mm. Ah, okay, sawa sawa.
Hii ndio kosa tunafanyaga.
Mm. Hakuna continuity, mwendelezo.
Unaona? Yani mtu akifa tu watu wanaimba, alafu baadaye watu hawana habari tena.
Mm. Mm.
Hiyo ndio kosa.
Sawa sawa.
Unaona?
Mm.
Ina maana inaonyesha kwamba watu walimuimbia tu kwa ajili ya kuonesha tu watu waone kama nimeimbia rais amekufa.
Mm. Mwendelezo vipi? Mm.
Wewe vipi sasa? Mimi kwenye album yangu nimemuimbia marehemu Magufuli.
Umeendelea tu. Ah, okay, sawa.
Kwanza kwa heri, Mungu ampumzishe kwa amani.
Mm. Sawa sawa.
Unaona?
Mm.
Ndio hiyo sasa. Kazi ulizozifanya zinaonekana, Ulikuwa mtu wa vitendo, sio maneno. Ndo maana tunakukumbuka daima. Ah, Magufuli, Afrika wanakulilia. Hii ndio ipo ndani ya album. Katika albamu yangu ya Tanzania wajua na Afrika wajua kwamba kwa sababu Magufuli alililiwa Afrika nzima, hata Kongo huko sehemu zote.
Yo, Mm. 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 Ndio.
Kwenye albamu yangu kuna nyimbo inaitwa Kwaheri Baba.
Kwa heri. Kwa heri baba.
Ile ni kwa ajili ya Magufuli.
Ehe, tunaenda na nyimbo inayofuata.
Wimbo wa nane unaitwa nini? Nyimbo wa nane unaitwa En avant FARDC.
Mhm. Maana yake?
FARDC ni jeshi la Kongo.
Ah, okay. Jeshi.
Ni jeshi la Kongo.
Mm.
Sasa unajua pale kuna mambo ya huku East, kuna mambo ya mavita vita.
Mm, ndio.
Sasa pale natoa support yangu kwa jeshi la Kongo.
Ah, okay. Kwa vile wanapambana kufanya amani na kuwepo Kongo.
Inaitwa
Sawa sawa.
FARDC en avant. Ipo na katika album sio tu zinakuwa nyimbo za mapenzi tu.
Ah, okay, sawa.
Zinakuwa nyimbo tofauti na mambo mengi sana.
Mm. Tofauti tofauti na mahadhi tofauti tofauti. Nyingine?
Wimbo wa tisa unaitwa Acha Nicheke.
Acha nicheke. Hebu tuimbie kidogo hiyo Acha Nicheke.
Nacheka mie, nacheka mie, nacheka mie, nacheka mie. Hata ukivaa dukani, minavaa mitumba, yote naziba mwili. Umuhimu pumzi, stress za nini? Acha nicheke, nacheka mie.
Inaitwa Anacheka Mie, nacheka mie. Yaani huna stress, wewe kila kitu kikitokea wewe unafurahi tu.
Yani watu watoe stress kwenye maisha.
Mm. Naam.
Unajua?
Eh.
Unajua katika maisha ukiweka stress zinakuja mingi, zinakuja sana kwa kufikiria sana, alafu kutamaa pia zinaleta stress.
Mm. Ndio.
Ah, mbona Golden siku hizi yuko Vodacom?
Zinaweza stress. Ah, okay. Ah, yupo hivyo eh.
Mbona Golden siku hizi kijana mdogo lakini yuko TBC?
Yupo TBC.
Yani Unapata stress.
Eh.
Hapana, yani maisha watu ndio maana nasema hata ukilala Tandale yanalala Masaki, usingizi ule ule, stress za nini?
Ya, hapa na
Umuhimu pumzi, acha nicheke, nacheka mie tiki tiki nache.
okay.
Yani alafu hii mdondo wake ni mtu ashi. Na kwa hiyo ni hatari.
Ya mtu uzuri kwamba tuko studio na tutasikiliza nyimbo yenyewe lazima tuipate.
Yeah.
Sasa kitu kingine, nyimbo zimekamilika?
Yeah. No, ziko bado zipo.
Una nyimbo ngapi mzee? Mbona nyingi sana? Haziishi.
Album hiyo.
Haya, twende nyingine.
Kuna wimbo unaitwa Lucky Santoise.
Lucky Santoise.
Lucky Santoise, Lucky Santoise, Kisantoise.
Lucky Santoise. Yes.
Kisantoise ni jiji ambayo mimi nilizaliwa.
Ah, okay.
Iko Bakongo, Kongo Central, inaitwa Kisantu.
Okay.
Sasa nimewakumbuka rafiki zangu zote ambao tulikuwa nao.
Ndugu zako wote wamepiga mabanga humo ndani.
Wote ambao tulisoma nao wakati tulikuwa pale wadogo. Wote ambao tulifanya nao muziki tulikuwa wadogo. Nimewakumbuka kwenye ule wimbo.
Sawa sawa.
Nimeyataja, nimeimba. Sasa nimeimba lugha ya kwetu pale ya nyumbani, ala sio Lingala sasa, ni lugha kabisa.
Sio Kilingala tena.
Ni kama vile huko hapa Tanzania unaimba Muhehe, unaimba Kihehe.
Ya ndani. Uwe Muhehe. Pige ya Kihehe. Sawa sawa.
Ndio kama vile. Yani ni lugha kabisa. Yani watu ambayo wa kule kwetu wataifurahia sana.
Ki chorus kidogo, maana watu wa kwenu wanaona kupitia hata TBC2 online, wanaona sasa ya mambo yanavyoenda. Hebu tupigie hii. Kwa sababu na TBC.
Sensa nonante kwetu kwa sambila munu isengisa ngeino nante kwetu kwa sambila sensa nonante kwetu kwa sambila akalakala kunsisa kulelu matabakala kunzo kalakala kunsisa kulelu matabasala kunzo kwenda kwenda kuna kufuatata hapo ni ngoma ngoma,
Ah, yani humo ndani kama tumba tu zimetumika.
yani tumba.
Ehe.
Yaani kuna dogo anaitwa Jimbo nda Yesu anapika tumba, kapiga tumba tayari mle ndani.
Jimbo na ndio. Basi mimi niseme kitu kimoja kwamba umeamua kuwakumbuka nyumbani. Mseto wa album ya Babu Bomba bila shaka umeusikia, ni mseto ambao huwezi kuupata tu kwenye, unajua huyu anajipendelea kwa sababu ana studio.
Yeah.
Unajua kuna studio, kuna room kubwa ya kufanya vitu. Humo ndani ndio umewashirikisha hao ma legend wote ambao umewataja, wakina Nyoshi, Bella humo ndani.
Yeah. Yeah.
Umesema kuna hadi Keliaso, Jimmy Manzaka, wote wapo humo ndani.
Wote, wote.
Lakini mbona sijaona wasanii wengine kama kutoka Twanga labda?
Chazi Baba ana nyimbo yake hapa.
Chaz Baba yupo.
Jose Mara ana nyimbo yake hapa.
Ndio.
Yaani wote, hata nani huyu hapa Saleh Kupaza ana nyimbo yake hapa.
Saleh Kupasa.
Yaani nakwambia hii hapa ni centro ya wasanii.
Ni studio ya wasanii.
Hakuna msanii ambaye hajawahi kupita hapa.
Lakini nimeona unazungumzia sana muziki wa dance peke yake. Vipi kwenye muziki mwingine?
Hata Bongo Flava tunafanya moyo.
Nikupe hongera kidogo, niona mama, kuna mama alipata tuzo
Anaitwa Mama Sholinda.
Mama Sholinda. Yeah, alipata tuzo ya Tanzania Music Award TMA.
Nyimbo bora wa asili ya kiasili. Yani kwanza hapa hapo.
Ulifanya hapa hiyo.
Alafu nilimshukuru sana kwa sababu ni alikuwa pia wakati alipata tunzo amekuja pia kulitambulisha tunzo, ameniletea hapa, tukapata picha, tukapata video, ilikuwa nzuri.
Ndio.
Yani ni vitu ambavyo yani vitu ambavyo vinaonyesha ukubwa wa production na ukubwa pia producer.
Alirudisha fadhila. Naam. Sasa tukiachana na album ndio inatoka, na nasema tutaizindua majiji.
Yeah.
Sasa hii ratiba ikoje na itapatikana? Yani mimi nataka kujua ratiba ya uzinduzi inaanza lini, lakini pia itapatikanaje kwenye mtu akiitaka album. Sasa hivi nataka album.
Bon, album tunaachia tarehe 15 mwezi wa 7 hapa. Tarehe 15 mwezi wa 7 ndio tunaweza kuachia album. Ikishindikana tarehe 30.
Ndio.
Maana ni katika hizo tarehe zote mbili.
Mbili.
Maana kuna shafanya video karibu kama zote kama 7, lakini kuna video mbili zinabaki, hii ya Mbata Mbuta ya generic na video ya Lucky Santoise.
Ndio.
Sasa maana lazima nende kaifanyia Bagamoyo.
Ah, okay.
Inaweza kuwa labda next week. Zingine zimefanya Zanzibar, zingine zimefanya hapa hapa mjini, zingine zimefanya Makumbusho, yani nimefanya sehemu tofauti.
Sehemu tofauti, location tofauti tofauti.
Location tofauti tofauti. Yani ni bonge na kwanza unajua mimi sijawahi kuangusha kwenye video.
Haujawahi kufanya kazi mbovu.
Yani bonge na video ambayo production ni kubwa, ambapo sasa maana usisahau kwamba Chacho Flavor Production inamiliki pia video na audio.
Ah, video production pia.
Yani video production zote unaona kubwa zina kali sasa hivi hapa zinafanyika Chacho.
Chacho.
Kama sasa hivi hapa kuna wimbo wa Mirinda Nyeusi, video imefanyika Chacho na tusha Toa vipande.
Mm.
Kuna dogo anaitwa Sisimisi yuko Mwanza, video yake imefanyika hapa Nyoshe.
Mm. Sisimizi ile nyimbo se kali sana. Yule kwanza msanii yuko kwenye bendi, ni solo artist.
Yule msanii yuko kwenye band inaitwa Bundesliga huko Mwanza, lakini anajitegemea pia kama solo artist.
Ah, okay. Mwanza ndio.
Unajua sasa hivi mambo yamebadilika.
Sawa sawa. Yameshabadilika.
Shabadilika, kila mtu anapambana.
Yaani mipaka ya kusema bendi bendi hiyo ishapita na wakati. Ukishapata dili unafanya peke yako.
Unafanya hata
Na uzuri hata tunaona wakina Tilionea, wakina Keliaso, wakina Jimmy Manzaka, wako wengi tu wanafanya hivyo.
hata video sasa hivi ya Noshel Sadat kuna nyimbo inaitwa Zena ndo tunaifanya.
Mm. Ndio. Ameimba peke yake. Ndio.
Ile amefanya na bendi yake Boges Muzika tunafanya hapa, tumeshafanya wamechanganyikiwa ya Pacho Mwamba ambayo Mtunzi Band.
Na bendi yake ya Bogus ndio. Mm. Ah, wamechanganyikiwa. Okay.
Tumefanya, yani tumeshafanya vitu vingi sana sasa hivi hapa production.
Bwana, wanavyosema full package ndio Chacho Flavor, kwa sababu ni studio ambayo inafanya vitu viwili, inafanya production ya audio pamoja na video. Sasa mzee wangu, tumezungumza sana. Sasa ni muda wa kuonyesha uwezo wako binafsi, kwa sababu sisi tunavyozungumzia dance la bongo, ni muziki wa dance. Muziki wa dance unahusisha vifaa vya upigaji. Sasa nataka tupate akapela moja ya mwisho, lakini tuonyeshe namna ambavyo unaweza kucheza. Naona kuna gitaa hapa, kuna kinanda. Utacheza navyo kidogo hapo tusikie vinavyolia, basi tuone je vina kweli mzigo unapanda. Watu wanataka kuona bwana, unajua vitu hivi bwana sio story tu, lazima tupate. Kwa hiyo katika album yako nyimbo ipi ambayo wewe ukiambiwa bwana nyimbo yako pendwa kwenye album ni nyimbo gani?
Yeah. Unajua baba
Kwako wewe, unajua baba unaweza kuwa una watoto wengi lakini kuna mmoja lakini kiukweli anakuwa amezidi zidi, pengine ana adabu sana kwako au pengine ulimpata katika mazingira magumu.
lakini baba akiwa na watoto wengi sana, hata kama anajua kama mtoto gani unampenda sana, lakini hawezi kuiweka wazi, maana italeta jealousy.
Sasa mimi nataka nijue nyimbo ambayo ni unajua kuna mazingira kwamba hii nyimbo ilikujia katika mazingira tofauti na nyimbo nyingine. Labda nyimbo imebeba historia ya kweli. Hii nyimbo unajua kuna vitu kama hizo.
Unajua, kwa sababu ni inspiration ambayo zimetoka kwangu, nyimbo zote ni nzuri.
Mm. Yeah. Ndio.
Sasa itakuwa washabiki ndio watachagua.
Basi nichague. Mm. Mm. Wachague.
Kwa sababu maana unaweza kusema Mbata Mbuta ni nzuri, kumbe watu watapenda Coffre Fort.
Mm. Mm. Ehe.
Coffre Fort ni nzuri, watu watapenda Montresor.
Mhm.
Montresor ni nzuri, watu watapenda IGF. Yaani huwezi kujua.
IGF ni nzuri akaja kulia Mbata Mbuta.
Watu wanapenda La Kisantoise.
Mhm.
Unaona?
Eh.
Ndio hivyo, watu watapenda utamu utamu.
Basi mimi nataka Mbata Mbuta basi. Tupigie Mbata Mbuta kidogo.
Haya, Mbata Mbuta, mimi nilikuwa nataka Mbata Mbuta, tunaweza kuwasha mashine hapa.
Mm. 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 Tunawasha mashine vizuri.
Tuwashe mashini tutumie na beat hapa.
Tutumie na biti hapa.
Sasa kwenye hiyo Mbata Mbuta tunazima besi, mimi napika bass live.
Sawa sawa, haina shida.
So hatujaribu kama itakuwaje.
Haina shida.
Haya sawa.
Jean Kouketana, Eau de Cologne, le patron de Bundes, Mama Présidente Claudine Luyeye.
Pembele SP Production, Président Justin Chimembo, prêtre. Nakoloba te. Molda Diamvuka.
Utaalamu wa Babu Bomba umeuona, alikuwa anakupigia gitaa la bass kwenye nyimbo yake ya Mbata Mbuta. Tumeshindwa kumaliza kwa sababu hiyo nyimbo haijatoka. Unaona viwango, tunavyozungumzia viwango vya producer, anaweza kufanya vyombo vyote. Sasa tunaenda kwenye gitaa la pili, gitaa la solo. Babu Bomba, toreka.
Jean Kouketana, Eau de Colonne, le parfum de Bundes, Maman Présidente Claudine Luyeye. La Fondation Mbidi wa Nzambe, Richard Twemba, Banque Mondiale, Christian Lenga.
Merci. Shughuli mlioiona hapo ni ya Mbata Mbuta. Mbata Mbuta, wanasema kofi la mtu mzima,
Kofi la bao la mtu mzima.
bao la mtu mzima. Bwana, hiyo ndiyo Mbata Mbuta, generic pekee ambayo imebeba albamu yake Babu Bomba, na tumemaliza nayo kwa sababu sisi hatuna shughuli ndogo. Tumecheza, tumeimba, tumepiga vyombo, tumefanya kila kitu, na hii ndiyo Dansi la Bongo Nouvelle Griffe 2022 2022, tukimaanisha kwamba mwaka huu ni mwaka wa mapinduzi. Babu Bomba, kumaliza maliza sasa ya mwisho, mimi nataka useme ambacho nataka kuambia wadau wa muziki wa dance.
Ya. Huu ni msanii wenu Babu Bomba X Bass Polyvalent.
Xbus Marandura Marandura Kianda Nkala.
Mwalimu. Kiandankala twende.
Twende.
Yani Mbata Mbuta inakuja, mkaeni tayari, yani mtacheza, yani mtacheza, yani mtakula bata hadi kuku atasikia wivu.
Basi mimi nataka kidogo kwa kumaliza sasa, unapatikanaje kwenye mitandao yake ya kijamii?
Yani kila mtu akitaka kunipata, jina langu natumia kwenye mitandao yote ni XBass Tona. Donc X Bass Tona.
Tona.
X Bass Tona, hata Instagram, hata FB, hata YouTube, hata Twitter, hata Snap, kote X Bass Tona.
Yeah. Kote Xbas Tona.
Ndio ukipiga vile unachukua, alafu unajua sisi tuna kitu fulani ya kusalimia watu ambayo wanaweka mkono na support.
Kusalimia tu nyumbani. Salimia utapiga mabangala. Yes.
Kwanza Johnny Mudeni. Johnny Mudeni Msamaria mwema namsalimia.
Ndio. Mzee wa mjengoni.
President Lengose VIP, rais wa Kongo wote Tanzania, namsalimia.
VIP.
Jili Ilunga FMI namsalimia. Tukienda kidogo nje, Ramia Misi, prêtre de prêtre, yeah?
Ramia Misi papa. Ramia Misi.
Ya Willy Musheni. Tukimaliza hapa tunaingia sasa kwa wenyewe ambayo wameshika kabisa album hadi mwisho huku, Jean Koketana, hein, Eau de Colonne, Jean Koketana, Mama President Claudine Luyeye, Mama Sylvie Mode, Mbidi wa Nzambe, futur general.
Mm. Ndio.
Tobosani te Jérôme Makiadi, Stella Mpembeni SP Production ambayo atasambaza wimbo dunia nzima.
Mm. Yeah. Mm. Dunia nzima. Ah! Mimi nimeona listi.
Ni SP Production.
Yes.
Ya wale tu wana wasalimia, sijamsahau Gresa M-Pesa.
Mm. Mm. Pesa M-Pesa.
Gresa M-Pesa namsalimia sana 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 na watu wote ambayo wanapenda XBASS Babu Bomba.
Mm. Unajua hiyo ndio fadhila ya muziki wa dansi.
Yeah.
Sisi bwana huwa tunatoa fadhila kabla hujafa. Yaani kwenye nyimbo tutakutaja, lakini pia kwenye mashow utalia. Yaani kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana XBASS kwa kuichagua Dansi la Bongo ya TBC2 na kutupa heshima ya kutambulisha albamu yako kwa mara ya kwanza. Ni jambo jema sana. Mimi niseme tu tunategemea makubwa kwako na tutakutafuta tena na tena.
Paola Schengen Kilo ya Londres.
Ah, mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Golden Golden, journalist ya Solo Sankara.
Nakushukuru sana na wewe Golden journalist ya solo, jina hadi leo zinatawala.
Eh.
Nawashukuru pia background wetu wa cameraman wakubwa, ni wataalamu sana.
Mm. Yes.
Nawashukuru sana sana sana, japo majina imekimbia kidogo, ila
Mm. Wa kwanza anaitwa Adrian. Adrian, Adrian.
Adrian namshukuru sana mzee, kazi nzuri kabisa na kwa heshima yenu yani kutumia muda wenu kwa kunihodi kabisa, nimeshukuru sana.
Mm. Ehe. Mm. Mwingine anaitwa Ima Kipara Pesa.
Na Ima kipara pesa na yeye naona anafikiria pesa tu.
Ima. Ima, Ima.
Ima kipara pesa.
Mm. Mm, Kipara Pesa. Mm.
Na kushukuru pia na TBC yote na watu wote ambao wanampenda Babu Bomba.
Mm.
Yani kaeni tayari, mtacheza, mtafurahi.
Mimi nataka tumalize hapo kidogo. Inaitwa TBC2 ya kijanja zaidi. Tupe ka verse kidogo ka TBC2 ya kijanja zaidi.
Naenda tena wapi? Nangalia tena nini? Naenda tena wapi? Nangalia tena nini? TBC tu wakijanja, TBC tu wakijanja, TV kubwa, onekano nzuri, majournalista wakali, wa cameraman wakali, niende tena wapi? TBC tu bongo la dance, dance la bongo ndani ya TBC 2. Wote wote karibu sana, msiende popote. Hapa no maonesho kali.